Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Katika kipindi cha miaka 3 mfululizo cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Halmashauri ya Wilaya ya Kigoma imeendelea na utekelezaji wa majukumu yake ya kutoa huduma kwa wananchi ikiwemo huduma za afya, elimu, kilimo, mifugo, uvuvi na ustawi wa jamii. Katika kipindi cha miaka 3 cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, bajeti ya miradi ya maendeleo imeendelea kuongezeka kila mwaka ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hospitali ya wilaya kata ya Maembe ambao umegharimu hadi hivi sasa ni mradi endelevu. Sasa hivi tumeshajenga majengo ya matano ya awali na huduma zinaendelea, na sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa wodi ambayo iko hatua ya ukamilishaji. Mradi huo hadi hivi sasa umeshagharimu jumla ya shilingi bilioni 3.4 na ujenzi unaendelea na ni mradi endelevu. Lakini tumepokea jumla ya fedha ya bilioni 1.4 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vitatu. Tuna kituo cha afya Simbo ambayo tayari huduma zimeanza kutolewa. Tuna kituo cha afya Kalinzi ya milioni 500 ambayo tayari huduma zimeanza kutolewa, na tuna kituo cha afya Kagunga milioni 400.
Naitwa Rahabu Eliakimu kutokea Kalinzi, mkulima. Kwa kweli naishukuru serikali kwa kazi ambayo umetufanyia, umetujengea kituo cha afya ambapo tulikuwa tunahangaika, wazazi wagonjwa walikuwa wanahangaika sana. Kwa sasa hivi tumepata kituo cha afya karibu, huduma ni nzuri, wanatuhudumia vizuri, manesi ni wazuri, ni wakarimu kwa wagonjwa, wanatukarimu sana, wanatupatia huduma ya kutosha. Kama mnavyotuona hapa, tumesubiria sindano za watoto. Kwa kweli tulikuwa tunahangaika sana kama mzazi anaenda kujifungua.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Josephina James Zebanga. Tunamshukuru Rais wa nchi hii Tanzania Samia Suluhu Hassan aliyekubali kutuletea kituo hichi. Zamani tulikuwa tunahangaika sana, tulikuwa tunatoka hapa tunaenda Kalinzi. Kalinzi tulikuwa tunapata huduma, lakini tulikuwa tunazipata, lakini mahangaiko yalikuwepo, usafiri na mengineyo. Kwa saizi tunamshukuru sana alivyotuletea hapa karibu. Changamoto, kituo chetu hakina umeme. Tunaomba Rais ashughulikie hili swala la umeme.
Anaitwa Neema H. Kilanoza, ni diwani wa kata hii ya Simbo. Kwanza kabisa kama diwani wa kata hii ya Simbo ambayo ni kata kubwa kuliko kata zingine zote Kigoma vijijini, ni kata ambayo ina vijiji 6. Natoka hapa kuanzia Simbo hadi Bulombora ndio mwisho wa kata yangu. Kwa namna ya pekee kabisa, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Lakini la pili niweze kumshukuru mama yetu Mama Samia ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda niseme kitu kimoja kwenye kata yetu ya Simbo hii, tulikuwa tuna changamoto ya kituo cha afya. Mwananchi hapa alikuwa akitoka hapa kata ya Simbo mpaka kutembea kufika Bitale anatumia kilomita 30. Kwa hiyo mtu uende na kurudi kilomita 60. Hizo kilomita 60 hizo hujajua mgonjwa anakula nini, hujajua unaishije na mgonjwa.
Kimsingi sekta ya afya katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kigoma na kimkoa kiujumla tumeweza kupiga hatua kubwa sana, kwa sababu katika kipindi cha miaka 3 tumeweza kupata vituo vya afya vitatu katika halmashauri yetu: kituo cha afya Kagunga, kituo cha afya Simbo na kituo cha afya Kalinzi.
na tayari vituo hivi vimeanza kutoa huduma. Lakini pia tumeweza kufanikiwa kupata hospitali ya wilaya katika halmashauri yetu, na huduma zimekuwa zimerahisishwa kwa kiasi kikubwa sana kwa wananchi wetu, kwa sababu tayari halmashauri ya wilaya ya Kigoma ina kata 16 na tatu kati ya kata hizi zinapatikana katika uwanda mgumu au tunaweza kusema kwenye changamoto ya kufikika, nikimaanisha ukanda wa mwambao wa maji. Lakini kote huku katika upande wa afya tumeweza kufikisha vituo vya afya, lakini pia tumeweza kupata hospitali hii ya wilaya ambayo inahudumia wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.